Sana uchungu sana. Yaani unajua nini wazee? Yaani msione kwamba tumemiliki hivi rara hizi, lakini tuombeeni dua sana. Sio kwamba tunapenda hivi tunapopiga rala sana nini.
Ajali ilikuwaje ya Dodoma?
Yaani ndio ile tu katika dede zetu nini, katika kujiweka sawa. Mambo ndo akakataa man.
Kwa hiyo alinyanyua hivi pikipiki.
Ya, ile wakati ile kuseti akiwa hewani kamkataa man. Yes.
Na ilikuwa wapi na ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa Tengeru.
Ilikuwa Tengeru.
Yeah.
Na ilipomkataa aligongwa labda na gari au ilikuwa?
Yeah, ni gari ndio iliondoka nayo.
Ya kugongwa na gari.
Yeah.
Alikuwa na speed au nini?
Hayo na speed ya kawaida tu, sio kwamba rali sana. Maana ukishakuwa dede huwezi piga rali sana.
Sema wanachomekea, wanachomekea.
Atuonea sana ongea.
Na wakati anapiga dede labda mlikuwa mmechukua tahadhari au ulikuwa tu katika safari yake ya kawaida?
Ilikuwa kwenye nafasi yake ambayo anatakiwa aende nayo. Lakini sasa magari wanatudharau.
Na baada ya ile ajali yule aliyemgonga alisimama au aliendelea?
Hakusimama.
Hakusimama.
Sisi tulimwangalia kwetu kwanza. Yeah.
Na mlikuwa wengi kwenye msafara au ilikuwa?
Hamna, hatukuwa wengi.
Kwa hiyo mlivyomuona mkamwahi.
Yeah.
Una ushauri gani kwa serikali, kwa sababu hii kupiga dede inaonekana kama, yani sisi tunaona ni kipaji, lakini serikali bado haijatambua fursa ya kuandalia labda sehemu maalum au mashindano maalum ya kupiga dede muingizie kipato. Wito wako ni nini?
Kupiga dede kwetu kwamba inatuletea sometimes fursa ya kutuletea maisha. Maana sometimes tunaenda kwenye rally pia inatuletea riziki. Unaelewa? Maana kuna ushindani pale. Kwa hiyo labda serikali tuandalie sehemu ambayo itakuwa ni ya mazoezi special for
ili muache kupiga dede
barabarani. Umeona eh? Lakini hiyo ndio inatupa riziki sisi.
Kwenye bike mingi, kwenye marali, kwenye mashindano nini. Umeona? Kashalokota bike karibia 4 uchaliwe anaenda zikwa leo. Kwa kushindana rali kama msela alivyokuwa anakuambia. Alafu kuhusu dede, watoto wa Arusha ni watundu, yani unakuta kama msafara kama kila mtu anataka aonyeshe mbwembwe zake. Umeona? Kila mtu anataka, umeona mambo kama hayo. Mtu anataka aonyeshe mbwembwe zake, kila mtu anataka aonekane kwamba anajua. Umeona? Ndio hiyo sasa kitu imemkuta mkali. Mkali akataka kuonyesha kwamba yeye ni mkali. Ndio hiyo sasa ilikuwa ndio zimefika. Umeona? Lakini ni mkali ambaye yeye ni mkali wa ukweli, yani fundi bado nyinyi ni mchaparali. Umeona bana brother? Hivyo tu bana jomba. Hiyo ilikuwa ni juzi Jumaa ngapi? Ilikuwa ni Jumanne hiyo ambapo alikuwa anaenda kuzikwa chali mmoja hapa. Kuna msiba ulitokea, machali wawili walipataga ajali. Ama chali wawili sasa alivyozikwa mmoja, ambaye mmoja alivyozikwa juzi, huyu sasa ambao amezikwa kesho yake. Kama mnakumbuka kuna baki zilikuja hapa tena kesho yake. Sasa ndio chali amepata ajali siku hiyo. Ambapo chali ndio amepata ajali katika kwenda msafara kama hivi watu wanaenda kuzika hivi hivi. Chali kafika mbele ni katika kuonyesha manjonjo, chali ndo kakutana na gari kakatana, alikuwa watu wanaenda kuzika. Na sio kwamba chali alikuwa ameenda rally, chali hakwenda rally, watu walikuwa wanaenda kuzika msiba kama hivi hivi.
Kwa akajikuta na
Huyo chali akajikuta amemsindikiza nani? Kasindikiza ile machali wawili wale waliotangulia mbele za haki.
Yes.
Umeona bana brother? Na wakati anasindikiza. Kwa hiyo Na leo anasindikizwa na wakali.
leo anasindiki.
Ila tu ni kwamba tunajua bro, watoto wa Arusha ni watundu, afu watoto wa Arusha tunajua ni tunabuniki mapigo tofauti. Kwa hiyo katika hii mambo kama unavyoona hapa yenyewe sasa hivi msafara unavyoona ni tunaomba Mungu, maana wadudu hawajaliki. Ndio shango kasikia habari zingine tena huku. Umeona? Kwa hiyo watu wafanyeje? Watu wani wanatoka watu wakae kimachale. Watu waache utundu utundu na watu waende kwa step. Ila tu tunachosema kwamba mkali aende kwa amani. Alikuwa ni meja kweli, ni meja. Ni meja, yani alikuwa ni meja ral. Yani ukisikia ni meja, ni meja kweli, meja yani kanali. Ndio maana kazikwa na shazi la mtu dazi. Yani machali kama wote, yani yenyewe umeona maniga kama wote wamekusanyika. Watu wameacha wengine kufanya paka makazi yao, lakini wameenda kumstiri mkali. Sasa hapa tulipo yenyewe sasa hivi tunawasha yenyewe vurugu, tunasepatika, maana ilikuwa ni shazi ni barabarani, tukaona tusubiri kwanza shazi litangulie. Afu ndio tunafuata hapo nyuma makami lote. Yani tunaangalia usalama. Yani tuna machule, mkali kaondoka, si mkali, lakini hamna kwere, yote ni njia zetu, ila tutaenda kila mtu kwa muda wake, lakini hamna kwere. RIP bana dozen.
Nyie Makamelot ndio watu wa gani?
Makamelot ni makamanda brother. Unajua sasa hivi kama sasa hivi hapa hivi. Ukiambiwa unajua sasa hivi brother, kuna msiba uliokuja hapa, angalia hizo pikipiki zote waendeshwa kina dada, wanaendesha wanaume. Yaani ndo kazi kama hizo wanapokeaga makami, wala wakina baba ni vijana, hao ndo makamilot wenyewe. Yaani nguvu kazi ya taifa au nguvu kazi ya Masamia ndo makamilot wenyewe. Yaani ni usipime bana jomba. Na hamna ubaya, lakini ni tuna machule, tuna hasira. Tuna machule, tuna hasira jomba.
Ungepata nafasi ya kuongea na Sagodi ungemwambia?
I say Sagodi. Kwani Sagodi unadhani anatukili? Si ndio michezo yetu yenyewe ndio maana tunakufa. Sagodi si atukili, Sagodi tena anapenda tuishi. Ila tatizo watoto si watoto wa kichuga chuga ni watundu sana. Mshanielewa bana jomba. Kama uchali angekuwa kwa mfano anatembea zake baridi baridi.
Kumbipu watu
Umeona? Ngoja muamini uchali angekuwa anatembea zake baridi baridi, kisingekuwepo chochote. Ila chali alikuwa anapiga de, alikuwa amenyanyua tairi ya mbele. Yaani ufikiria mtu ametoka na tairi ya mbele kutokea tuseme labda kama ni hapa hivi mataa hapo Sanawari. Katembea paka Philips kule Kimandolu yuko na tairi moja tu. Alafu nikajitungua ila yote. Keri ya nyuma ile inagusa paka chini na karua paka lami ni cheche zinaruka hivi. Sasa katika kuja ile barabara sio yenyewe barabara nne na chalia yuko vintu. Kwa hiyo kuna jamani kule alipokuwa anakuja na yeye kajitungu. Kwa chali katika ile kunigia ni paka je kuja kutua hivi. Ile gari hapo jombo ikamsambaratisha. Kwa hiyo ile chali kwamba sio eti Sagodi anatukili, ni mautundu tupunguze. Watu afu watu wakiwa wanaenda kwenye msiba kama hii, watu waache kunywa ma vibe, watu waache vibe, waende kwanza na akili zao, watu waache mabenchers, watu waende na akili. Afu ndo ni gani? Kwa sababu tuna dance, maana tu unakuta mtu kashakunywa marishe, kashakula gongo, kashakula gomba. Hivi jombo utegemea ukishika hicho chombo cha moto mjomba wangu. Pikipiki kama pikipiki. Ukinywa bia 3 yenyewe inakunywa 6. Ukinywa bia 8 yenyewe inakunywa 12. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba na mimi najua. Kwa hiyo bro, ile mavitu utakiwa uendeshe ukiwa uko vibe, unatakiwa ukiwa na akili zako, ila baadaye kama umeshakiweka pembeni ndipo upige. Sasa vitu watoto wa Arusha tunataka tupige vibe, tushike chombo. Unakimbiza pikipiki na kimbia, walikuwa pembeni wanatanua midomo ha, lakini unaona kama vile haikimbia, unaona kama vile unatembea na miguu. Kumbe chombo ni kimeiva. Yote ni nini? Uko gongo, uko bangi, uko gomba. Watu waache hiyo mavitu. Watu wao wapole.
Yaani ni kwamba hivi chale yangu, hii inatisha chale yangu kwa sababu gani?
Ngoja acha kampani rapa.
Ni mbaya, hamna mbaya nzuri, mbaya ni mbaya tu. Kwanza ni dogo ni mdogo kisela, yani ile yani noma, inauma, inachoma, ni machule kama yote, yani shazi.
Tuna machule. Ase, acha tu brother.
Si unajua zile kalio 2000 huko, yani ni mdogo kinyama yani.
Tuna majonzi. Tuna majonzi brother. Jenerali katutoka.
Tukiangalia chali kaondoka, alafu sasa leo kesho kesho kutwa taifa linajengwa na nani?
Commandant.
Yani ndo kamanda yetu kashasepa kashaamua.
Jenerali katutoka.
RIP peace and love the Don, lakini tuko nyuma katuandalie.
Mungu amweke kwa amani.
Ila cha msingi nachotaka kuambia machalio waliobaki kidogo wapunguze mizuka, imezidi mizuka sana, imezidi mavaibu sana, mavaibu shazi tupunguze jamani.
Oya mbinguni ndo ghetto. Hiyo iko wazi. Watu waache rali na dede. Watu waache rali na dede.
Mashafada sana tupunguze. Magofongo kwa wingi tupunguze, au sio wazee?
Mabangi kanka. Watu wawe wapole.
Makila kindo, yani makila kindo tuweke chini, tushike mabaiki tung'oe, tukirudi tupige vitu. Lakini kupiga vitu afu muda wa kazi tunapoteza wazee, ndo kama hivi tunalia sasa hivi. Hivyo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.